Mshale wa Saa. Yes, welcome on Dino Television na hii ni Mshale wa Saa. Leo katika Mshale wa Saa tunakusogezea uchambuzi wa kitabu cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Benjamin William Mkapa, My Life, My Purpose. Ndio jina la kitabu lililobeba maudhui makubwa, hasa likielezea safari nzima ya Mheshimiwa William Mkapa tangia alipozaliwa, aliposoma na maisha yake ya uraisi na hata maisha baada ya kumaliza ngwe yake ya uraisi. Alipokwenda shule hapo kijijini Lupaso Ndanda na hatimaye St. Francis na Makerere, alifundishwa kupika, kufinyanga, kubuni na kuchambua mawazo na kuyaweka sawa kama msomi mbunifu na mwandishi. Kitabu hichi kina kurasa 319. Katika sura ya 16 kuna utangulizi ulioandikwa na Mheshimiwa Joaquim Chissano, rais mstaafu wa Msumbiji. Pia kuna picha nyingi ambazo zinamwelezea. Wasilisho hili limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kwanza tumepewa vionjo vitamu tukielezewa kuzaliwa kwake, kukua na kwenda shule. Hii ilikuwa matayarisho ya kifikra, nia na azma yake ya maisha. Kisha tumeletewa mlo wenyewe uliosheheni kumbukumbu na ngano za huyo kijana, sasa mtu mzima akiwa kazini, mpaka akautwaa urais wa Tanzania. Mwisho tunaelezwa kwa ufupi maisha yake baada ya kumaliza ngwe ya urais wa miaka 10. Kuzaliwa, malezi na elimu. Baba yake mzazi Mheshimiwa Mzee William Matwani alikuwa mpishi msaidizi huko Mission Ndanda. Wamisionari walimbatiza na kumfundisha kusoma, kuandika na kuhesabu na kumfanya katekista. Alipelekwa Lupaso ambako alieneza dini na kufundisha Bash School ya wamisionari. Alimoa Bibi Stefania Nambanga ambaye hakujua kusoma wala kuandika. Walijaliwa kupata watoto wanne, Mkapa akiwa ni mtoto wa mwisho. Kama ilivyo kawaida kwa kabila la Makua, Benjamin alipewa jina la ujombani Mkapa. Mama hakuwa na muda wa kujifunza wala kusoma au kuandika, kwani yeye ndiye alikuwa msingi wa familia, akihakikisha analima, kulisha familia na kuwalea watoto. Alikuwa mkali lakini msikivu na mpenda haki. Wazazi hawa ndio vinara wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii. Waliishi pamoja kwa uadilifu na heshima kubwa na mapenzi ya pamoja kwa watoto wao. Ingawa wazazi hawakwenda shule, walipenda sana watoto wao wote waende shule. Hii pamoja na kwamba baba Matwani alikuwa na kipato kidogo lakini cha uhakika kila mwezi, kilifanya familia ionekane iko tofauti. Hii ilipelekea wivu na hatimaye chuki kutoka kwa jamii. Wivu huo na chuki hiyo ilosababisha tukio moja baya ambalo Mheshimiwa Mkapa analikumbuka kwa uchungu. Mwaka 1947 kulitokea ukame mkali. Basi wakamleta mganga wa kienyeji. Mganga akaamua kuwa mama mzazi na mama yake na bibi yake ndio waliokuwa wameloga na kuzuia mvua. Walipigwa na kuteswa sana hadi padri mzungu alipofanikiwa kuwanasua. Bibi wa mama aliaga dunia baada ya muda mfupi baada ya tukio lile. Kijana Benjamin na mwenzie mmoja ndio waliofanikiwa kupata bahati ya kuendelea na masomo ya sekondari kutoka darasa lenye watoto 25 hadi 30. Kuchaguliwa kwake ilikuwa bahati nasibu. Shule ya sekondari ya Ndanda ilikuwa kilomita 60 kutoka Lupaso. Yeye na wenzie walitembea kwa mguu bila viatu kwa siku mbili, wakiwa wamebeba kichwani vitu vyao ambavyo vilikuwa vimefungwa kwenye mkeka. Walimu wa Ndanda walikuwa wamishonari na walikazia sana swala la sala na kazi. Wanafunzi walipika chakula chao wenyewe. Kwa kuwa kijana Benjamin alikuwa mdogo sana, alipewa kazi ya kuosha vyombo.
Kawaida alivibeba vyombo kichwani mpaka mahali pa kuvioshea na kuvirudisha. Anasema kubeba vyombo ndicho kilichosababisha upala hadi leo. Mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 15 aliamua kwenda seminari darasa la 8. Baada ya muda mfupi aling'amua kuwa upadri haikuwa wito wake. Akarudi Ndanda na kuendelea na shule. Mwaka 1957 alichaguliwa kwenda St. Francis College Pugu, ikiwa ni shule kuu ya Wakatoliki Tanganyika. Akiwa Pugu, kijana Benjamin alianza kupata mwamko wa kisiasa. Aliunga mkono harakati za kupata uhuru kwa kuandika barua kwa mhariri wa gazeti la Tanganyika Standard ambalo sasa ni Daily News. Akiunga mkono hoja hiyo ya uhuru, barua ilichapishwa, ila kijana Benjamin alitumia jina la bandia. Mheshimiwa Mkapa alishinda mtihani wake wa kujiunga na chuo kikuu Makerere kwa kupata daraja la kwanza akiwa kati ya wanafunzi watatu bora katika darasa la wanafunzi 51. Makerere alikumbana na mambo mapya na ilimkuza pia katika maisha yake na kukumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zilimkuza pia katika nyanja ya kufikiria. Mwamko wake wa kisiasa uliendelea alipojiunga na bodi ya wahariri wa gazeti la Transition. Alikuwa mwanachama hai wa kikundi cha wanafunzi cha TANU, akiwa katibu na hatimaye mwenyekiti wake. Alishiriki kwenye siasa za wanafunzi hapo chuoni, aligombea urais na ingawa hakushinda, wanafunzi wa kike walimpigia kura nyingi, si kwa sababu alikuwa na marafiki wengi wa kike, ila ni kwa jinsi alivyojieleza, alivyokuwa mahiri katika kujieleza kuliko mpinzani wake. Alikuwa more accurate. Aliteuliwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi na hatimaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wawakilishi la wanafunzi hapo Makerere. Alipohitimu masomo yake Aprili 1962, miezi minne baada ya Tanganyika kupata uhuru, alipata shahada ya lugha na fasihi ya Kiingereza na phonetics.
Usisahau kusubscribe, kulike, comment Dino Television.